Vipi, unaonaje game bwana? Bado moja tu ingekuwa 5G tena.
Ni kama kawaida, unajua uwezo wetu sisi sasa hivi, yani sio kwa timu kubwa au ndogo, au sio? Wewe mwenyewe unaona madogo wanavyofanya, au sio? Na wakubwa nao vile vile. Kwa hiyo mimi nadhani hawa Simba walikuwa wanapaswa kupigwa tano. Ila tu kutoka kule mshikaji yule namba ngapi 22 yule, nadhani kidogo ikaenda kupunguza ile focus ya kwetu sisi.
Lakini kwa ujumla umeuonaje mchezo kwa dakika zote 90 kwa upande wa timu yako ya Yanga Africans? Wamecheza mpira wa aina gani?
Mimi naweza nikasema kwamba namshukuru kocha wetu wa under 20. Nadhani kiwango chake kimekuwa kutoka, yani kutofautisha na kipindi ambacho timu ilicheza msimu wa jana. Kiwango kimekuwa kivipi? Maanake hata mifumo ukiangalia jinsi timu inavyocheza unaona ni kama wakubwa vile wanavyocheza. Kwa hiyo naipongeza timu yangu kwa jinsi inavyocheza, yani imekuwa, yani huwezi ukautofautisha sana na timu ya wakubwa. Kwa hiyo hicho ni kiwango bora ambacho timu imeonyesha kwamba inawekeza upande wote, kwa wakubwa na kwa wadogo. Mimi nadhani hivyo tu yani, kwa sababu ya uwekezaji. Ingekuwa kama sio uwekezaji, si unaona wenzetu wanavyocheza, watoto kama wajala. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani.
Ali Kamwe baada ya dakika kuingia bao la 4, Ali Kamwe akaposti akasema libaki moja mabango yaendelee. Wewe mwenyewe ulikuwa unatamani liingie bao la 5 hapa.
Nadhani ilikuwa tano. Zilikuwa tano bila kabisa.
Mngepiga 5 mngebandika mabango tena.
Kama kawaida yetu. Kama kawaida. Nadhani mabango yangeendelea. Yangeendelea kama kawaida.
Mabango yangeendelea.
Kama kawaida mabango yangeendelea.
Cha tofauti kipi umekiona hapa kwa upande wa vijana wa under 20? Maanake mlikuwa na alama 7 zinaenda 10 hivi sasa, mnazidi kwenda juu kwenye grupu lenu.
Cha tofauti naweza kusema sijakiona cha kukiomba kwa upande wa kocha azidi kuendeleza kuwatengeneza vijana vizuri, na maana vijana wetu kwa ukweli wanaridhisha kutokana na jinsi wanavyocheza, ni wako vizuri zaidi. Na tena tunawaombea, maana kuna wengine mimi nikiangalia kabisa nawaombea wapate nafasi kwenye timu kubwa basi, kwa sababu kuna baadhi, kuna yule Mpemba yule anatakiwa aende timu kubwa bwana.
Kapteni yule unamfananisha na nani yule?
Yule anatakiwa aende timu kubwa kabisa. Yule bwana nikimwangalia kwa upande wa Yanga pale naona kama vile kama mzee wa kumwaga maji bwana.
Nomaliza.
No Malisa. Namuona kabisa inatakiwa ikiwezekana naye apate nafasi.
Yule ni Pacome.
Ni Pacome.
Yule ni Pacome.
Leo Pacome umemuona hapa.
Ya, tumemuona. Umeona pasi zake?
Tena kuna Max pia nimemuona.
Pasi zake umeziona? Umeziona pasi zake? Yule ni mtu. Yule ni mtu. Yule ni Zuzua. Bado ilitakiwa tupige 5 ili wakumbuke
Anaenda kwa mkubwa.
Wewe uko unataka mnara wewe.
5 5 5.
Uko unataka 5G tena.
Hizo ndio zilikuwa za uhakika kabisa, tuwakumbushe kwamba si kila sehemu tuko imara. Kila sehemu tuko imara.
Mbona kama kwenye upande wa wanaume huku wenyewe mnaonea sana Simba?
Ni uwezo tunao, sio kuwaonea. Uwezo tunao, uongo mbaya, uwezo tunao. We mwenyewe umeona hapa tumepiga mtu 4.
Timu inatengeneza.
Yeah, ukiangalia wakubwa ndio hivyo. Soka tumelitawala kiujumla yani. Yeah.
Kwa upande wako leo ulikuwa unatamani la 5 tu liingie, lile moja tu.
Yaani
Hata sita.
Hata saba.
tulitaka tano.
Hata sita.
Lakini kama dakika za jioni hivi maji yakawa yamezidi unga, mkawa kama mnachezewa sana.
Mwanzo mwisho tumetawala mchezo.
Hapana, tumetawala sisi. Siku zote hata mtoto mwache ndani naye apate raha bana azunguke.
Mwanzo mwisho tumetawala mchezo. Umepigwa mpira mwingi, wamecheza mpira mwingi. Yaani tumecheza mpira mwanzo mpaka mwisho, hakuna sehemu tuliyoelemewa hata kidogo. Wewe mwenyewe umeona. She, Pacome umemuona mwingine?
Nimemuona. Kwa hali hii sasa nyie kesho mpo Dodoma kule dhidi ya Tabora.
Yeah.
Mnatuma salamu gani?
Kama kawa. Ni
Sisi mauaji ni yale yale tano, wazee wa
Kwa Tabora?
5.
tano.
Hadi Tabora?
5.
Wazee wa tano.
5.
Sisi kokote kule tunaua tano.
Mpo ugenini lakini.
Popote sisi chakula chetu ni tano. Tena tunawapa taarifa kabisa. Yaani wajue kabisa sisi wazee wa tano. Wakishinda goli 2, goli 1, goli 3 bado haturiziki washabiki. Sisi tunarizika na goli 5. Kwa hiyo
Hebu ongea sana wana Tabora kule wanakusikia.
wana Tabora tunawapa salamu. Sisi wazee wa tano hatutaki kurudisha nyuma, ni 5 juu ya 5. Kwa ndo salamu yao.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 7121 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 7121 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 7121 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.